Kile ambacho hujawahi kusema ndicho nimekuwa nikikisikia bila sababu. Nilianza kusuka ndoto, sijui maisha yetu yalivyovunjika.
Oi, voice. Voice. Oi, voice. Oi. Oi, vipi mzee? Mbona kama ulikuwa kwenye mawazo sana? Vipi, uko sawa kweli?
Ni kwa uaminifu mkubwa, nimechoka. Uchovu wa kawaida unaoweza kutibiwa na kulala, ni wa rohoni. Naumia sana. Nimepigana, nimejaribu kutoa kila kitu, lakini bado nimeambulia patupu.
Da, ni wazi uzime kweli. Ila mdogo wangu, tambua kuwa shetani hakusumbui kwa sababu wewe ni dhaifu, bali anakusumbua kwa sababu anajua wewe ni tishio, kwa sababu una kitu cha thamani ndani yako. Tambua mwizi ajaribu kuvunja nyumba tupu. Shetani hawezi kukutoa, anajaribu tu kukuchosha. Usikubali kukata tamaa. Ni wazi mafanikio yako karibu yako.
Hivyo nadhani ni rahisi kiasi hicho?
Mbona isiwe rahisi? Tambua kuwa mentali yako inakontroliwa na mawazo yaliyo moyoni. Jaribu kutoa mawazo yaliyoujaza moyo wako damu, kisha utaona mambo yanaenda sawa. Nakushauri mdogo wangu, lifanyie kazi kwa taratibu na usikurupuke.
Sawa, acha nimalize kufanya usafi hapa.
Oh. Kumbe ulikuwa na kazi alafu ulikuwa umepanga.
Kawaida mawazo tu.
Sawa, jipambanie.
Sawa sawa.